Leo mbele yenu ni mkurugenzi wa kampuni ya Real Estate Company inaitwa KC Land Development Plan. Kampuni ambayo kwa mujibu wa sheria za nchi imepata usajili wake kwa kazi kubwa ya kuisaidia serikali haswa kupitia sekta ya ardhi kwa ajili ya kuongeza wigo wa upimaji, urasimishaji na uandaaji wa miradi ya viwanja vya serikali ili iweze kuleta tija kwa wananchi na hivyo basi kuisaidia serikali kuhakikisha kwamba wananchi hawa ambao kimsingi wengi wao hawana makazi salama na maeneo ya kuishi salama, hivyo kupelekea serikali kupata kodi na wananchi kwa ujumla wake kupata maeneo ya ardhi yaliyopimwa na hivyo kupata maeneo ambayo kimsingi hawatasumbuliwa tena na changamoto ambazo zilikuwa zikiwakabili kwa muda mrefu za kukaa maeneo ambayo sio rasmi, ambayo ni squatter area. Kampuni ya KC Land Development Plan ina wajibu wake mkubwa. Wajibu wa kwanza kama naweza kusema ni kwamba kuisaidia serikali katika kuhakikisha kwamba kuongeza wigo katika sekta ya ardhi ili sasa wananchi hawa walio wengi ambao haswa kipato cha chini ambao hapo nyuma walikuwa hakupata fursa ya kumiliki viwanja vilivyopimwa kisheria wanakuwa ni sehemu ya wanufaika wa kupata maeneo salama. Lakini wajibu wetu wa pili ni kuhakikisha kwamba wananchi hawa walio wengi wanapata elimu inayohusiana na masuala mazima ya ardhi. Wananchi wengi sana kwa takwimu ambayo tumeipata hawana uelewa kuhusiana na mambo mbalimbali ya ardhi, hususan mambo ya kitaalamu yanayohusiana na masuala ya upimaji, masuala ya mipango miji, viwanja vilivyopimwa kisheria, na hivyo basi kupelekea wananchi hawa kukaa maeneo ambayo si salama, na hatimaye mwisho wa siku wanakutana na changamoto kadha wa kadha ambazo kimsingi wengi wetu tumekuwa tukizishuhudia. Wananchi hawa wamekuwa wakisumbuka wakikaa maeneo ambayo ni hatarishi na maeneo ambayo sio rasmi kwa ajili ya makazi, hivyo kupelekea sasa serikali inapotaka kutekeleza miradi yake kuona sasa kama wanaonewa. Na hivyo jukumu letu kubwa kama KC Land Development Plan kutoa elimu kubwa kwa wananchi hawa ili kuisaidia serikali kuwa na tija basi katika ile miradi ambayo kimsingi inakuwa na maendeleo kwetu binafsi na hasa wananchi na taifa kwa ujumla wake. Kampuni ya KC Land Development Plan imefanya kazi kubwa ya kuelimisha umma wa wananchi katika kuhakikisha kwamba wananchi hawa wanakuwa ni sehemu ya wanufaika, na haswa serikali imefanya kazi kubwa ya kurasimisha ama kusajili makampuni haya ikiwemo KC Land Development Plan ili sasa kuwa na tija kwa wananchi wake, ambao ni lengo kubwa la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Joseph Pombe Magufuli. Amekuwa mstari wa mbele kutetea maslahi ya wanyonge hasa wananchi wa kawaida basi, na hivyo kupelekea kampuni hizi kuwa na tija na kuongeza wigo wa mapato haswa katika sekta ya ardhi, ambayo ikiwemo sisi kama KC Land Development Plan tumekuwa ni mfano bora kwa mwaka huu wa 2019. Kampuni ya KC Land Development Plan, ndugu wananchi, Land Development Plan, ndugu wananchi, tumeweza kuandaa mradi mkubwa kabisa wa viwanja takriban 1100 katika mji wa halmashauri kuu ya manispaa ya Kigamboni. Mradi huo unaitwa The Mwasonga New Project. Mradi huu uko maeneo ya Tulivu katika kitongoji cha Ngoma Mapinduzi. Kampuni hizi ziko nyingi sana, lakini moja ya jukumu letu kubwa, wengi wetu tumejisahau na hivyo kupelekea sasa kuona kama fursa hii ya ardhi ni biashara. Lakini serikali haina lengo la kufanya biashara, ina lengo la kuwasaidia wananchi ili sasa itengeneze mazingira mazuri ya ukusanyaji wa kodi na hivyo kupata maendeleo kati ya wananchi mmoja mmoja na taifa kwa ujumla wake kupitia kodi ambazo serikali wanaweza kuzikusanya kupitia nyumba ambazo tukaweza kujengwa, ambazo itakuwa ni mahala salama na kupata hati miliki. Mwisho wa siku sasa mwananchi kupitia hati miliki hiyo itamsaidia basi mwananchi kupata haki zake ikiwemo haki za kupata mkopo sambamba na haki ya kupata solution ya kisheria, kwa maana kwamba dhamana mbalimbali zitakazoweza kuhitajika katika mahakama, basi ile hati miliki inaweza kumsaidia kupitia nyumba yake anayoishi.